Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina Mustafana sayyidina awwal wal akhirin wa Muhammadin nabihi ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, wapenzi wafuatiliaji wa khawasi za Qur'ani, insha Allah leo tutafundishana Surat al-Balad, miongoni mwa sura zenye khawasi nyingi sana na zenye kufanya majambo yake papo kwa papo biiznillah taala. Wengi sana tumezoea kutumia kuvuta wateja, lakini mimi leo nitakufundisha walau khawasi mbili tatu, ili na wewe uweze kufahamu masuala mengi zaidi. Surati Balad ni sura 90 katika mpango wa msahafu, inapatikana katika Juzuu Amma. Sura hii Mwenyezi Mungu ameijalia kuwa na aya 20. Aya yake ya kwanza ndio ile la uqsimu bihadha albalad wa anta hilum bihadha albalad wa walidi wa ma walad laqad khalaqna alinsana fi qabad ayahsabu an yutraka alayhi ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, mpaka mwisho wa aya ambayo inazungumzia alaihim narum mu'sada. Sura hii ni sura ambayo inazungumza masuala mengi sana sana. Inazungumza kwa masuala ya mji wa Maka na masuala mengine ndani yake Mwenyezi Mungu ameizungumzia, lakini sisi tutajifundisha katika hawasi zake. Ndugu yangu, mimi ni Mwalimu Nibuka, nafundisha masuala mbalimbali katika kujisaidia wewe mwenyewe, lakini lengo kujisaidia na lengo kufata fahamu wa mambo tofauti tofauti. Ni Nadua Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa wale watahitaji mawasiliano basi ni 0655955594. Hiyo ni namba yangu ambayo inapatikana hata kwa WhatsApp, lakini kwa upo nje ya nchi basi utaanza na plus 255 655 9 55594. Hizo ndio namba zangu insha Allah taala. Ndugu yangu, Surati Balad inatumika kama swala ya kinga, masuala ya watoto wale wanalilia usiku, lakini inatumika mvuto wa wateja, inasaidia kwa wala swala magodini, kutibu masuala ya mashetani, hata kama mtu mwenye majini subiani. Kwa mfumo huo unaweza ukaanza kuelewa. Na miongoni mwa njia ambazo nilielekeza katika kitabu changu ambacho cha maajabu uchawi wa madini na maajabu ya mgodini. Hichi ni miongoni mwa masuala ambayo kidogo nimeiweka hapo katika masuala ya mgodini na masuala mengine, lakini ndugu yangu ni masuala mengi sana sana. Nikwambie subscribe na Online TV ili tuwe pamoja na mimi uende kujipatia masuala mengi zaidi. Katika masuala ya kinga maradhi, hapa tunamzungumzia mtoto. Mfano, kuna watu ndugu wapo wanaishi katika mazingira mabaya sana katika ushirikina. Unakuta watoto kila siku wanaumwa, wanaamka, wamechanjwa, wamefanyiwa ubaya wa aina tofauti tofauti. Sasa ukihitaji kujisaidia wewe mwenyewe au kumsaidia mwanao, basi muandikie hii Surati Masad, Surati Baladi, ambao la ukusimu bihadha albalad, iandike yote kwa peni nyekundu, itengeneze vizuri kama azima, basi atakuwa unamwekea chini ya mto wake anapotaka kulala. Insha Allahu taala, basi hataweza kufanya ubaya wa aina yoyote katika usiku huo. Lakini kwa wale ambao wanaamka kulia usiku, piga kelele, wanahangaika, basi chukulia maji, msomee Surati Baladi mara moja, mpe anywe, nyingine mkogeshe, kisha muandikie Surati Baladi hiyo hiyo, mwekee alalie kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hatalia tena usiku, hatalia kabisa usiku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Inkana kama ikiwa huyo mtu analia sababu za kimashaitani, kama atalia sababu ya mashaitani basi inshallah. Lakini kwa wale ambao wenye mabiashara, kwenye makampuni, mwenye maofisi makubwa, unataka biashara yako ionekane, ivute wateja kutoka sehemu tofauti tofauti, andika siku ya Ijumaa hii Suratul Balad, iandike siku ya Ijumaa vizuri Suratul Balad, alafu ifunge mlangoni kwako, baada ya kuifukiza udi nzuri pamoja na ubani mzuri wenye harufu nzuri. Sawa sawa, ifukize udi mzuri wenye ubani na wenye harufu nzuri. Weka, ikiwa unaweza kusomea basi somea Barakati mara 7. Weka hapo kwenye eneo lako la biashara, utakuta wateja Kutoka sehemu tofauti tofauti. Ndugu zangu, sio kama wateja hawaji au sio wateja wataki kuja katika biashara zetu, maana kuna watu wanaweza kaanza kufikiria kwa nini wateja wasije. Sometimes watu wanaloga kabisa ili wewe wateja wasije katika eneo lako la kibiashara au usiweze kupata kazi. Ina maana kama unafanya biashara zako labda za nyumbani, basi unaweza kufunga hata nyumbani kwako mlangoni. Lakini kama unafanya biashara zako za kutembeza, unaweza kufunga katika eneo lako la biashara hilo hilo, ili Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza hata kusaidia jinsi gani unaweza kupata wateja katika njia ambazo yeye mwenyewe amezipanga. Lakini ukihitaji, kuna watu ambao wana matatizo wa majini, sawa sawa, kila amefanywa kazi haeleweki, basi chukulia kitambaa cheupe, iandike sura yote hii, alafu awe anajifunika usiku tu anapolala, awe anajifunika. Yaani chukua kitambaa cheupe hata mita 2 au mita na muandikie sura Baladi yote hii, pap, mpe sawa sawa, iandike hivyo vizuri, mpe awe anajifunika. Na hata baadhi ya wataalamu wengine wanaweza kukuta nyumbani kwao wameandika Surati Baladi yote, wameifungia au ndani kwake, labda kwa kwenye kilingi au na sehemu nyingine wameiweka. Hii vile vile inakuwa ni kinga majini, hata kama umemtoa hataweza kurudi, au ile eneo lako hataweza kukaa majini kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile kwa wale ambao wanataka kwenda mgodini, sawa, unataka kwenda mgodini, chukua kitambaa cheupe hivyo hivyo, iandike, alafu uwe unavaa nguo hiyo hicho kitambaa, au unakuwa nacho hata mfukoni sehemu nyingine, basi hiyo eneo uliokuwepo, basi majini ni mashaitani watakimbia, kwa sababu wengi wanashindwa kupata madini. Sio kwamba wa madini na kwa hamna, sometimes mashaitani au majini ndio huwa wanafanya husda mpaka mtu unakosa pale mali au unakosa kupata ule mzigo ambao umeukusudia. Kwa hiyo miongoni mwa njia ambazo nzuri sana sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikusai sana uweze kuwa pamoja na mimi, ili mradi tuzidi kuwa pamoja. Ili mradi tuzidi kuwa pamoja na mimi katika masomo yangu mbalimbali. Sio kama nasema hivi kwamba labda ina shida yoyote, lakini kuwa unapo subscribe wewe mwenyewe una uhakika kupata masomo yangu tofauti tofauti kila pale tu ninapoyatuma. Lakini ndugu zangu, habari iliyokuwa njema kwa wale ambao wageni, basi Mwalimu Libuka na vitabu mbalimbali, na kitabu kinaitwa Safina Nzito, kina masuala ya tarasimu, kina masuala ya mitishamba, kina khawasi za Qur'an na madawa za Sunna. Lakini vile vile kuna kitabu cha Ngome ya Tiba, kina tarasimu nzito, kina masuala ya Qur'ani, kina masuala ya mitishamba. Ina maana hivyo vitabu wewe vinaweza kukusaidia. Lakini kwa wanahitaji kusoma barahati vizuri, vitabu vyake kipo ambacho sasa hivi tumekitoa kwanza namba 1, kinazungumzia khawasi mbalimbali za barahatia, utaijua barahatia na masuala mengine ya kuweza kujisaidia wewe mwenyewe. Lakini vile vile tumepatanisha na kitabu cha mitishamba. Hujui kusoma mti wa aina yoyote, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaenda kufundishwa miti unaitumiaje, utaichumaje na masuala mengine tofauti tofauti. Nikusihi usubscribe, kulike, share pamoja na comment. Lakini kwa wale ambao bado hawajakuwa pamoja na mimi, basi tujiunge katika group langu la WhatsApp kwa kutuma neno niunge kwenda 0655955594. Lakini kuna vitabu vyangu viwili, kitabu cha maajabu ya Cheketu na tiba mujarabu kwa Toro pale Masjidi Mtoro, utafika utaenda kumwambia naomba kitabu cha Mwalimu Libuka, unaweza kwenda kuvipata. Ila vitabu vingine nilivyokuambia hapa vinne hivi na vitabu vingine, na maana utanitumia nani, utanipigia ama utanitumia message WhatsApp, nitaweza kuelekeza jinsi gani unaweza kuvipata. Ndugu yangu, fuatilia masomo mengine ambayo huko nyuma nimetoa ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.